Basi mtazamaji na msikilizaji, nakukaribisha katika lesoni ya juma hili ambayo tunaenda kuongea mambo makuu. Kwa majina ni Kesio Isaac kutoka kanisa la Chesegem SDA, ambayo nitachukua muda mfupi sana tuweze kuchunguza maandiko haya matakatifu ambayo ni ya Biblia. Ili ndugu zangu, tumekusanyika wakati huu ni kwamba kila mtu yeyote ambaye huko mahali popote pale, najua kwamba utatufuata ili tuweze kusoma pamoja nawe maandiko hayo ambayo yanaleta tumaini. Hivyo ndugu yangu, nakuomba na kusihi kwa unyenyekevu sana uweze kuyafuatilia maagizo haya mambo, kwa maana mambo ambayo yanatuletea tumaini. Na hivyo Mungu atuongoze na atulinde ndilo tuweze kuendelea. Asante sana, muweze kubarikiwa. Na tuombe. Muumbaji mfalme, Mungu na Baba yangu unaishi pale pa juu mbinguni. Mungu, tazama na hata miguuni mwako asubuhi kama huu nikitukuza na kuhimidi jina lako, kwamba hatuna baba mwingine ila ni wewe tu Baba unaishi mahali pa juu mbinguni ambayo tunakutegemea. Tazama, ni wakati mwingine njema tunaenda kuchunguza leseni yetu ya wiki huu, ambaye kwa hakika Mwenyezi Mungu tutaenda kuangalia jinsi maandiko matakatifu alivyonena na mtume wetu Paulo kwamba kuna maandiko matakatifu ambayo ni vigumu kwa mwanadamu akaweza kuelewa. Lakini yote Mwenyezi Mungu atakayepokea Roho Mtakatifu na aweze kuomba kwa njia ya mwana wa Yesu Kristo, utapewa hekima, utampa hekima na maarifa ambayo ataelewa Biblia ambayo inaleta tumaini. Hilo ndilo ombi letu kupitia kwa jina la Yesu hai, Mungu wetu Mungu nikiamini. Amen. Basi mtazamaji pamoja na msikilizaji, ni wakati mwingine njema ambayo tunaenda kuangalia maandiko matakatifu kwa kuchunguza Biblia na jinsi lesoni yetu inavyotuelekeza ni kwamba tuweze kuelewa Biblia ili Biblia iweze kutuelekeza katika njia nyofu ambaye kila mwanadamu Mungu angehitaji kutembea nayo tangu mwanzoni. Somo letu ya siku ya leo nasema kwamba kushughulikia vigumu vifungu vigumu. Katika sehemu hili kushughulikia vifungu vigumu ni kwamba katika Biblia Agano Jipya kuna mafungu ambayo wakati mwingi inaleta utatanishi kwa wanadamu ama kwa wasomaji wa Biblia. Ndipo tuona kwamba wakati mwingi tunaenda kinyume cha jinsi Biblia inavyosema, ama tunachukua Biblia kwa kitabu kwamba haileti maana yoyote. Mtazamaji, ni kwamba siku ya leo fungu letu kuu inatoka kitabu cha Petro wa pili 3:15 na 16 ambayo msomaji atasomea. Nasema atakapotusomea mwandishi Paulo pamoja na Petro walikuwa wanaongea juu ya vitabu hizi, na Paulo mwenyewe alikuwa akiweza kufunza Petro jinsi ya Timotheo jinsi ya kutumia maandiko matakatifu. Hivyo msomaji tusaidie kusoma fungu hilo.
Petro wa pili 3 fungu la 16 inasema, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelezewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjivu wao wenyewe.
Asante sana. Tumesikia kwamba wakati mwingi watu huwa wanapotea kwa maandiko kwa uvunjifu wao wenyewe, kwa kutumia hekima zao ama kutumia hekima za binadamu. Wakati mwingi tunaposoma Biblia hili ile kwamba tunapotoka. Tazama, mwandishi akasema hivi jambo neno kama hili, akasema kwamba alipokuwa akijadili nyaraka za Mtume Paulo, Petro aliandika kwamba katika hizo na katika sehemu zingine za maandiko kuna mambo ambayo ni vigumu kuelewa. Kitabu cha Petro wa pili 3:16. Maneno haya yanapotolewa au kuharibiwa na watu wasio na elimu na wasio imara kwa ajili ya maangamizi yao wenyewe. Petro asemi kwamba mambo yote ni magumu kuelewa, bali kwamba kuna baadhi. Ndugu zangu, tunapoangalia katika unaposoma Biblia ni kwamba Kuna sehemu zingine ndani ya Biblia ambayo lugha ambayo Paulo alitumia saa zingine inakuwa vigumu. Na hivyo tunasema kwamba wakati mwingi imeleta utatanishi kwa usomaji wa Biblia. Hivyo mtumishi wa Mungu Paulo anatufunza kwamba sisi tukiwa Wakristo tunaposoma Biblia ama mtu yeyote anayetakaye Biblia ni kwamba usome kwa uangalifu. Katika sehemu lingine ni kwamba sababu zinazoweza kuleta utata uliopo. Kuna sababu zingine ndugu zangu ambayo ndani ya Biblia zinaweza leta utata. Na tunaposoma kitabu cha Timotheo wa pili, basi siku ya Jumapili nasema kwamba sababu zinazoweza kuleta utata uliopo. Tunaposoma ndugu zangu lesoni ni kwamba kuna sababu zingine ambazo zinaleta utata kwa Biblia. Kwa wasomi ambao wanatumia Biblia wakati mwingi huwa wanachanganyikiwa kwa jinsi lile ama ile, kwa sababu kwamba Biblia kuna mambo ambayo tumeambiwa kwamba wakati mwingine ni magumu. Tunaposoma kitabu cha Timotheo wa pili 10 fungu la 15, na tuambie nini msomaji ili tuweze kuelewa Paulo anavyoongea na Timotheo
Timotheo wa pili 2
10:15.
nasema, kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule, ili wao nao waupate wokovu ule ulio katika Kristo Yesu pamoja na utukufu wa milele.
Asante. Tunasikia kwamba msomaji anatuambia kwamba wakati mwingi tunaposoma Biblia tunahitaji kwamba watu wa Mungu ama Wakristo wawe na Ukristo wa milele, kwamba watu waweze kudumu katika ile neno ambaye neno takatifu ambaye inatuletea umilele. Kwa njia nyingine ni tafsiri inasema kwamba tungehitaji kuwa wanadamu tuweze kuishi milele, si watu wa kuaga dunia ama si watu wa kukufa. Ni kwamba tunaposoma Biblia inatuletea tumaini. Mwandishi akasema kwamba hakuna mwanafunzi aliye makini na mwaminifu katika maandiko atakayenena ukweli, kwamba kuna vitu katika Biblia ambayo ni vigumu kuelewa. Hali hii haipaswi kutusumbua. Kwa kweli hukumu huo utarajiwa. Hata hivyo sisi ni viumbe wasio wakamilifu. Katika sehemu hii ndugu yangu ni kwamba mwandishi wa lesson anatuambia kwamba sisi tuko wanadamu ambaye ni viumbe wadhaifu. Wakati mwingi tunakosea Biblia kwa unyonge wetu, tulipoangukia dhambini tukakosa ile hekima ya mbinguni ambaye sasa hatungeweza kuelewa Biblia kwa undani. Na tulipokosa huo sasa hekima ambayo Mungu alikuwa ametupatia, ni sharti sasa sisi tukiwa wanadamu tujikakamue tusome Biblia. Sio kwamba Biblia iliandikwa kwa lugha ngumu ama iliandikwa kwa njia ambayo haieleweki. Ni kwa ajili ya dhambi zetu na pamoja na vile miili zetu hatujakuwa na afya nzuri, kufikiria kwetu, kuwaza kwetu, kukumbuka kwetu inakuwa vigumu kwa ajili kwamba tuliangukia dhambi. Hivyo ndugu zangu, tunasema kwamba wakati mwingi tunasema kwamba utata uliopo ni kwamba mwanadamu unahitajika uweze kusoma Biblia na uweze kuelewa Biblia kwa njia ile ama lile lingine, ili uweze kusaidia kwamba upate wokovu na upate tena kuimarika katika neno la Mwenyezi Mungu. Jumatatu nasema kwamba shughulikia hukumu wa ukamilifu wa na kwa makini. Kushughulikia hukumu na uaminifu na kwa makini. Kwa njia nyingine ndugu zangu, unaposoma Biblia sio kwamba tu kwa maana kitabu cha Mwenyezi Mungu unasoma tu vile wewe mwenyewe unapenda, ama wakati mwingine ukiwa na shida unakimbilia Biblia, unaenda kushika Biblia. Inatuonyesha kwamba inastahili usome kabisa kwa undani na uweze wewe mwenyewe kujitolea kwa uaminifu na kwa makini sana. Sio tu kupitia Biblia tu kama vitabu zingine, kupitia kama gazeti ambayo tunaisoma wakati mwingi. Biblia ni kitabu ambayo inahitajika tuweze kusoma kwa undani na uweze kuelewa kwa undani. Mwandishi anasema kwamba umewahi kutana na fungu au mkusanyiko wa mafungu ambayo hauelewi au yana ugumu wa kueleweka na mengine au ukweli kwa ujumla. Ni vigumu kufikiria kwamba wakati mmoja au mwingine utakabiliana na swala kama hili. Huyu mwandishi anatuuliza maswali ndugu zangu, kwamba wakati mwingi unakutana ndani ya Biblia na mambo zingine ambayo huwezi kuelewa. Na utakuta kwamba wakati mwingi Wakristo ama watu wa Mungu wanaacha maneno kama hayo, ama wanatafsiri kwa njia yao wenyewe kufuatana na matendo yao. Lakini Biblia ndugu zangu imetuambia kwamba walituletea Biblia ili kutuonya, kuturekebisha ili tuweze kupitia ule mwelekeo ambayo tunahitajika kuwa Wakristo wakamilifu ambayo tunafuata nyayo zake Mwenyezi Mungu.
Hivyo ndugu yangu na dada yangu, unapokutana na mafungu ndani ya Biblia ambayo inakuwa kwamba ni tisho ama ni tatizo, inasemekana kwamba wewe mwenyewe uweze kuwasa na kuwasua na uweze kurudia kusoma ili Roho Mtakatifu aweze kukuongoza. Siku ya Jumanne nasema kwamba shughulikia hukumu wa unyenyekevu. Jambo hili ndugu zangu, sasa nasema kwamba kuna jambo kuu ambayo tunapokuwa wanadamu lazima kwanza tunyenyekee tunaposoma maandiko matakatifu. Mbona ndugu yangu nikwambie unyenyekee? Unyenyekee kwa maana hili mambo ya mbinguni ni jambo la kwamba we mwenyewe unajishusha chini ili Roho wa Mungu aweze kukuongoza. Wakati Roho wa Mungu atakapokuwa anakuongoza ni kwamba utasoma Biblia ambayo itakuletea tumaini. Utasoma Biblia na mafungo ambayo iko ndani ya Biblia ambaye italeta wokovu kwako uweze kuokolewa. Na juu ya yote Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, ni kwamba kila mtu anahitaji kuishi milele. Na unapohitaji kuishi milele ni kwamba utasoma haya maandiko matakatifu ambayo ni ya milele na itakusaidia. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 fungu lake ni 12. Msomaji anasema kwamba watu wengi wamefikia utambuzi wa kushangaza na ufahamu wa unyenyekevu kwamba wanategemea kitabu kitu na mtu nje ya wao wenyewe. Wametambua kwamba wao si kipimo cha vitu. Watu hawa hutamani ukweli kuliko hitaji za nafsi yao kuwa sahihi, na wanajua kwamba hawaufanyi ukweli bali wanakabiliana nao. Labda ukweli mkubwa zaidi kwamba hawa watu huelewa ni kiasi kidogo cha ukweli wanaojua. Ndugu zangu, mwandishi hapa anatuonya kwamba tunaposhughulikia maandiko matakatifu kwa unyenyekevu ni kwamba tuweze kuelewa ukweli kwa undani, si kwamba tuelewe ukweli ndogo ambaye haitatusaidia kutuletea wokovu. Hivyo kitabu cha Wakorintho wa pili inatuambia nini, msomaji? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13:12.
13 fungu la 12 inasema, maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami ninavyojuliwa sana.
Asante. Unaona ndugu yangu kwamba unaposoma kitabu hicho inakuletea tumaini kwamba mambo zingine tunaongea kwa mafumbo, mambo zingine hatuoni kwa saizi, lakini mambo ambayo tunaongea ni ya umilele. Hivyo tunasema kwamba unapochunguza Biblia, unachunguza umilele ambayo wewe mwenyewe utaishi. Na utakapojua hiyo umilele kwamba wewe mwenyewe unaishi, jambo lingine linalofuata ni kwamba uweze kushirikisha wenzako nao wapate kujua hiyo umilele. Tukasema kwamba mtu mwenye ataleta mambo ya umilele ni mwenye anajifunza Biblia takatifu ya Mwenyezi Mungu, ndiposa utaishi milele, ambaye dunia ambayo tunamoishi watu wengi wanatarajia kwamba wawe na hiyo nafsi kuwa hai siku zote. Ndugu zangu, Jumatano nasema kwamba uamuzi wa uvumilivu. Ndugu zangu, tunaposoma Biblia tunahitajika kwamba tuwe na uvumilivu. Na unapovumilia ni kwamba chochote utakachokuwa unavumilia. Kwa maana nimesema hapo awali kwamba hizi miili zetu inakuanga dhaifu kwa ajili ya dhambi ambayo inatufanya tuwe watenda dhambi, tunakuwa wanyonge, tunakuwa wavivu kwa kusoma neno takatifu la Mwenyezi Mungu. Lakini kuna uamuzi wa uvumilivu. Wewe mwenyewe uamue kuwa mvumilivu unaposoma neno la Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe uwe na lengo fulani kwamba unaposoma neno la Mungu hili inakusaidia kwa njia gani. Kwa maana ndugu zangu, tunahitaji kwamba mambo mengi Mungu atuongoze na atusaidie. Kitabu cha Wagalatia 6 fungu lake ni la 9. Paulo anaposema kwamba wakati ambapo Paulo anazungumzia hapa juu ya kuendelea kutenda mema na wengine, mtazamo huo huo ni muhimu tunaposhughulikia maswali magumu. Kwa nini bidii na uvumilivu ni umuhimu katika kutafuta matatizo? Ndugu zangu, kwa maana sisi watenda dhambi, ni sharti tuweze kutafuta matatizo ambayo imetuleta sisi, ambayo imetuletea kini kwamba sisi tu tunakuwa wanyonge wakati mwingi tunapokuwa Wakristo. Wakati tunapokuwa wanadamu tunakuwa wanyonge, kwa maana unyonge wetu unatokana na dhambi. Hivyo inatakikana kwamba sisi tuwe waaminifu ambayo tunajitolea kabisa kuweza kusoma maandiko matakatifu, kwa maana sisi wanadamu ndio tuko na matatizo. Biblia yenyewe haina matatizo, lakini Biblia inazungumzia kwamba wanadamu wako na matatizo. Na matatizo ambayo yanatukumba kila wakati, ndugu zangu, hata inatuletea maafa.
Ndio unaona watu wengi sasa wakati mwingi wanaamua kujinyonga, unaona watu wengi wanakunywa amua kunywa sumu, kwa maana maisha yamekuwa ngumu, kwa maana dunia tunamoishi kuna matatizo. Na haya matatizo sasa ni kwamba utakaposoma neno la Mwenyezi Mungu wa ukamilifu na uvumilivu, ni kwamba utapata kufarijika ndani ya moyo wako. Hivyo ndugu yangu, dada yangu, uweze kusomea kitabu cha Wagalatia 6:9.
Wagalatia 6:9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
Asante sana msomaji, kwamba tusipozimia roho tusichoke kwa kutenda mema. Mbona tusichoke kwa kutenda mema? Hatutatoka kutenda mema, kwa maana utakapojua kwamba umesoma maandiko matakatifu itakusaidia kwamba usiposimia utavuna ambacho ulipanda kwa ajili ya kusoma neno takatifu la Mwenyezi Mungu. Kwa nini ndugu zangu tunajaribu tukiwa Kristo tuweze kupanda? Tunapanda kwamba ukweli wa Mwenyezi Mungu ambaye itatuokoa sisi wanadamu tutoke dhambini tuweze kurithi ile ufalme ambayo Mungu ametuandalia. Alhamisi nasema kwamba shughulikia hukumu kimaandiko na kimaombi. Ndugu zangu, jambo kuu sasa katika haya sasa fungu haya ni kwamba kitabu cha Matendo 17 fungu lake ni 11 na Matendo 8 fungu lake ni 30 na 35. Inatuonyesha mambo makuu jinsi wasomaji wa kwanza kina Paulo walivyokuwa wanasoma maandiko matakatifu na tumaini ambayo wanaweza kuipata. Hivyo tukaona kwamba ndugu zangu, maandiko matakatifu inahitajikana kwamba inapokuwa magumu tuweze kuomba. Na tutakapokuwa tunaomba ni kwamba Roho wa Mungu itaongoza Mkristo, itaongoza mwanadamu aweze kuelewa maandiko matakatifu. Na niwache nikwambie ndugu zangu, wakati mwingi watu wengi wanasema kwamba Biblia ni ya watu ambao wanaenda kanisani. La, Biblia ndugu zangu tuliandikiwa sisi wanadamu wote. Ili mwanadamu wote anayehitaji kuishi katika ulimwengu tunamoishi na kuishi katika ufalme unaokuja, ni kwamba usome maandiko matakatifu ikuokoe wewe mwenyewe, sio kwamba iokoe wa Kristo. Kwa maana ndugu zangu, utakapo sasa soma Biblia unapewa jina kwamba Mkristo, kwa maana unafuata Kristo. Msomaji,
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 17:11.
17 fungu la 11 inasema, watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Asante sana msomaji, kwamba mwandishi ametuambia kwamba hawa watu walikuwa na moyo mwelekevu wa kusoma maandiko na kurudia kila wakati. Ndugu zangu, wakati mwingi inakera sana kwamba sisi tu wanadamu labda tu tunaenda kanisani, tunasomewa na wachungaji, tunasomewa na wasee wa makanisa, lakini kwa wakati mwingi hatutaenda kuchunguza na kupekua pekua maandiko kama watu wanafunzi wa Thesalonike ama watu wa Thesalonike, kwamba walikuwa wanapenda maneno ya Mwenyezi Mungu. Wanapofunza jambo fulani, wao wenyewe wanaenda kuchunguza na kupekua pekua maandiko matakatifu. Mwandishi anasema kwamba kama hauwezi kuelewa kifungu cha maandiko, jaribu kukusanya nuru zaidi kutokana katika vifungu vingine vya kibiblia vinavyoshughulikia na mada hiyo hiyo. Siku zote jaribu kutafuta kauli iliyo wazi kwa maandiko kutoka mwanga wa mafungu yasiyo wazi. Ndugu zangu, naambia kwamba Biblia tena sio kwamba unasoma chapter moja kama vitabu zingine ambao unasoma chapter moja unaelewa hiyo. Ni kwamba Biblia kuna mafungu zingine ambayo unatafuta kwa vitabu zingine ambayo sasa inabidi kwamba uweze kuchunguza. Hivyo ndugu yangu na dada yangu, nasema kwamba tunaposoma maandiko matakatifu, hebu neno la Mwenyezi Mungu iweze kutuokoa, iweze kutusaidia tuweze kuchunguza maandiko matakatifu. Uweze kuwa na Biblia yako nyumbani kwako, uweze kuwa na Biblia ambayo unasoma kila wakati. Ndugu zangu, Ijumaa nasema kwamba katika Biblia kuna miujiza mingi ambayo mwanadamu asiyeishi milele hupata ugumu kuifahamu kwa na mambo na kwa nia ya kina, kina sana kwetu sisi kuelekeza fikira. Ndugu zangu, hapa mwandishi amesema kwamba wakati mwingi mtu ambaye hataki kuishi milele ni kwamba mambo ambayo iko ndani ya Biblia inamsumbua. Na wakati mambo ambayo iko ndani ya Biblia inakusumbua ni kwamba sasa hautakuwa na ile milele, kwa maana hujaamua we mwenyewe kuchunguza kwa undani mpaka uweze kupata maana yake, iweze kukusaidia nafsi zako. Ndugu zangu, kuna jambo hili katika kitabu cha Luka 23 fungu lake ni 43.
Ambapo Yesu alizungumza na yule mwizi aliangikwa naye msalabani, akaambia kwamba kuanzia sasa mimi nawe tutakuwa paradiso. Swali likaja sasa, huyu mwizi aliendaje paradiso pamoja na Yesu? Ama Biblia inasemaje? Ndugu zangu, tunapoangalia mambo haya, utakapokuwa unasoma mafungu haya, kitabu ya Yohana 20 fungu lake ni 17, kitabu cha Mhubiri 9 ambayo tutasoma msomaji, Mhubiri 9 fungu lake la 5, na Wakorintho wa kwanza 15 fungu lake ni 16 mpaka 20, ambayo inatuonyesha kwamba kumbe kuna mambo zingine ambaye Yesu aliongea wakati huo, lakini kuna tafsiri zake. Kwamba ndugu zangu, je, ulimwengu huu tunamoishi kuna hii kifo ambayo inatutisha. Na kifo inapotutisha ni kwamba inapeleka watu wengi mpaka watu wengine wanakosa tumaini kwamba kama tunaenda kanisani, kama kuna fulani wanaenda kanisani na walikufa, sasa hajakana sisi wenyewe tuende tena kanisani na ila tu tunakufa. Lakini unapokuwa katika sehemu hili ni kwamba mhubiri anatuonyesha kwamba mtu yeyote ambaye ameaga dunia ama amelala mavumbini anafanya kitendo gani? Kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 5.
Mhubiri 9 fungu la 5 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Haya, asante msomaji, kwamba kumbe tunapokuwa hai tunajua kwamba kifo hii mbeleni mwetu. Na sisi tunapojua kwamba kifo hii mbeleni mwetu ni kwamba sisi sharti tujue kwamba kifo ambayo iko mbeleni mwetu ni kwamba Yesu Kristo mwenyewe alifufuka. Na ametuambia kwamba tena vile vile waliolala mavumbini hawajui lolote, kwa maana hawana fikira tena. Kumbe tunapolala mavumbini ni sehemu ambayo tunapumzika mavumbini. Ili ndugu zangu tusikae kana kwamba wakati mwingi watu wanaposema kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, nasikia kwamba tunaenda mavumbini na pale hatutakuwa na fikira zozote. Nimeona zamani zile kwamba nilikuwa naongea na nyanyangu akasema kwamba mtu akikufa atarudi nyumbani kuja kuongelesha watoto wake, hata licha kwamba alikuwa amelala mavumbini. Atakuja kwa njia ya ndoto, na hiyo ilikuwa ni fikira ya nyanyangu, kwa maana hakuwa anasoma maandiko matakatifu. Lakini niliposoma maandiko matakatifu najua kwamba kumbe mtu anapolala mavumbini, huyu mtu anastahili alala ngojea Kristo, kwamba hana fikra na hatarudi tena kuzungumza na walio hai. Hakuna siku mtu mpya ambaye amekufa akuja tena kuongea na watu walio hai. Hivyo ndugu yangu na dada yangu, soma maandiko matakatifu iweze kusaidia kwa kila hali, kwa kila njia, ili uweze kufahamu maandiko matakatifu. Na tuweze tuombe. Mtakatifu Mungu na Baba yetu uliyeishi pale pa juu mbinguni, Mungu tazama ni wakati mwingine ambaye ni siku yako takatifu ya siku ya sala. Mungu ambaye tumeweza kuchunguza maandiko matakatifu ambaye kwa hakika Mungu unastahili sisi tuweze kuwafuata jinsi unavyohitajika. Hebu lesoni hizi Mwenyezi Mungu ambayo tumesoma iweze kutusaidia, iweze kutuongoza kwa kila hali, ili Mwenyezi Mungu tupate kuwanusuru roho zetu katika mauti, ili Mwenyezi Mungu tutakapolala mavumbini, Kristo atakaporudi mara ya pili aweze kutufufua tuweze kulaki yeye mawinguni, ili Kristo tuweze kuangalia utukufu unaokuja. Hiyo ndilo ombi letu kupitia kwa jina aliye hai Kristo tumeomba nikiamini.
Amwechini Yetindenyu irwandet akiribenyu anyoli tulonok yemi toretet irwandet akiribenyu amwechini Yetindenyu irwandet akiribenyu anyoli tulonok yemi toretet irwandet akiribenyu.
Amen.
Hamjambo watazamaji, ni nafasi njema tunaenda kuongea. Ni kipindi cha watoto. Ningependa kuongea na watoto katika sabato ya leo. Kabla tuendelee, tuweze kuomba. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakuja tena mbele zako. Tazama ni asubuhi njema, wakati huu tunapoenda kujadili leseni yetu. Mungu wetu, tunaomba Roho Mtakatifu aweze kuwa kiongozi wetu. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Kwa majina naitwa Victoria Marachi kutoka kanisa la Chesegem. Karibuni wale wote ambao mko nyumbani mnaotutazama na wale wote ambao wanatusikiliza. Tunaenda kuendelea na leseni yetu. Leo tuko katika leseni ya 12, karibu tunamaliza kuota yetu. Na kichwa chake ni katika lugha ya Kimombo ni Dear Diary. Tunaenda kusoma, tunaenda kupata Msichana mmoja ambaye anaitwa Masha aliweza kutayarisha shajara yake kwa maana alikuwa anaenda kufanya harusi. Alikuwa anaenda kufanya jambo ambalo lingeweza kubadilisha maisha yake. Tunajua tukiwa kama watoto wadogo, hasa wasichana, ikifika wakati wa kufanya harusi ama kuondoka katika nyumbani mwetu ni jambo ambalo sio rahisi. Kwenda kuungana na familia nyingine, kuungana na watu wengine ambao hatujakuwa tukiishi pamoja nao. Fungu ambalo linaenda kutuongoza linapatikana katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5 fungu la 17. Nitasoma, inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunapata kwamba katika kifungu hicho tunapata kuwa Yesu akiwa ndani yetu tunaona maisha yetu hubadilika na yale ambayo yote tunaenda kupanga yanakuwa kulingana na mapenzi ya Mungu. Katika hadithi hii tunapata msichana ambaye anaitwa Masha ametayarisha shajara yake ambaye katika lugha ya Kimombo ambaye tumeweza kuzoea kila wakati, aliweza kutayarisha diary na kuandaa jinsi ambavyo maisha yake itakuwa siku za baadaye. Tunaona kwamba aliweza kujiuliza maswali mengi sana, na dada yake aliweza kusema itakuwaje kwamba dada yangu ataweza kutoka nyumbani na tumekuwa tukikaa pamoja naye katika maisha. Tunaona kwamba dada yake hakuweza kuamini kwamba inafika siku ambaye dada yake angeweza kuondoka nyumbani na kuishi katika familia nyingine. Tunaona kwamba waliweza kusema kuwa siku ambaye inaenda kufuata ingekuwa siku ambaye ni siku kuu sana katika maisha yao. Tunajifunza katika fundamental beliefs ambaye inaongea kuhusu ndoa na familia. Huwa inaongea zaidi kwamba maisha marefu ya kuishi kwa mwanamke na mwanaume. Na tunaona kwamba nyumba zetu inafaa ziwe mahali tulivu ama mahali pa kukimbilia ili kupata msamaha na upendo. Tunaona msichana huyo alikuwa anaenda kuungana na mume wake na kuandaa mahali ambapo patakuwa mahali tulivu katika maisha yao. Tunaona kuwa hivyo inafaa tuonyeshe upendo kwa mandugu na madada zetu na kila mmoja katika jamii. Tumeweza kupata funzo katika sehemu hiyo ya kwanza kwamba inafaa tuonyeshe upendo katika familia yetu, katika watoto wetu, mandugu zetu na dada zetu, pia hata majirani, ndiposa familia iweze kutamanika. Fungu ambalo linafuata tunaenda kusoma katika kitabu cha Wakolosai 2 fungu la 6. Nitasoma Wakolosai 2 fungu la 6 na 7 inasema, kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Katika fungu hilo tumepata jambo kuwa jinsi ambavyo tumeweza kumpokea Kristo katika maisha yetu, tuweze kuangaza katika maisha yetu, kwa tabia zetu na hata mienendo vyetu. Na tunaona katika Wakorintho wa pili 5 fungu la 17 tunaona kwamba Mungu akiweza kuishi ndani yetu tunakuwa viumbe vipya na ya kale huwa yamepita. Tunaona kwamba wakati ambapo dadake Masha alikuwa anatayarisha kufanya sherehe yake, tunaona dada yake aliweza kukasirika na kusema ndugu huyo alikuwa anaenda kuiba dada yake. Lakini tunaona kwamba dada yake alikuwa ameweza kutayarisha moyo wake na kutayarisha mienendo yake kuwa amejiandaa kwenda kuishi katika familia ingine. Hivyo ndivyo hata nasi tunapomkubali Yesu katika maisha yetu, Huwa tunajitoa kamilifu na tunajitoa ili kwenda kufanya kazi yake, hata tunapotumwa katika makanisa mengine ama kuhubiria hata watoto wengine. Jambo lolote ambalo linaweza kutukia mbeleni mwetu, hatuna budi kukabiliana nayo ilhali Yesu akiwa mbeleni mwetu. Tunaona kwamba dada huyo aliweza kupewa kushawishiwa na kuongelesha jinsi ambavyo inastahili na wazazi wake, na aliweza kuambiwa kwamba wakati atakapooleka aweze kukua sehemu ya mume wake kila wakati, aweze kusimama naye katika maombi na katika mipango yote ya familia yao, awe karibu naye na awe katika sehemu yake. Pia nasi tukiwa kama watoto wa Mungu, inafaa kila wakati tuweze kuwa katika sehemu ya Kristo, tuweze kumtetea kwa kila namna. Hata katika ibada ya Sabato tuweze kutetea Sabato ya Bwana tukiwa kama watoto wadogo, tuweze kusema jinsi ambavyo Sabato ilianza na jinsi ambavyo Kristo aliweza kutukomboa sisi na tumeweza kuwa wana wake. Basi tuweze kusoma katika kitabu cha Yakobo 2 fungu la 15 inasema, ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? 17. Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu anasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Fungu hilo limeweza kutufunza jinsi ambavyo inafaa tuweze kukomaa katika Kristo tukiwa kama watoto wadogo. Jinsi ambavyo tunaona Masha aliweza kujitayarisha na kwenda kuishi katika familia nyingine. Tunaona aliweza kujitolea kwamba ataweza kwenda kumpenda mume wake na kumheshimu. Pia kwenda kupenda familia hiyo, jinsi ambavyo hata hakuwa anajua tabia yao, lakini alikuwa na imani kwamba ataweza kuelewana nao. Jinsi tukiwa kama watoto wadogo tuweze kukua katika Kristo, mizizi yetu iweze kukomaa katika Kristo, tuweze kutetea haki ambaye inapatikana katika kitabu cha Mungu ambaye ni Biblia. Tuweze kuomba Mungu katika maisha yetu ya kila wakati aweze kutupa nguvu na tuweze kujitolea katika kazi yake, na ndiposa ataweza kutuelekeza katika njia ambaye inastahili. Katika fundamental belief ambaye inaongea katika tabia ya Mkristo, inatuambia kwamba tutende kulingana na mafundisho ya Biblia. Pia kila tendo liweze kuonyesha Kristo kwamba anaishi ndani yetu nasi ndani yake. Watoto tunapoenda kutamatisha kipindi chetu, naomba kwamba tuweze kuwa watoto watiifu na ambaye wanamtetea Mungu katika maisha yao. Mungu aweze kuwabariki na aweze kuwaongoza hadi kipindi ijacho ambaye kiko katika wiki ijayo. Mungu aweze kuwabariki. Tuombe. Baba na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa ulinzi wako. Tazama, tumeweza kujifunza katika maandiko, tuweze kukua katika Kristo na tuweze kukua katika maandiko yako. Mungu uweze kutuneemesha na kutuwezesha. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen.
Amwechini Yetindenyu, irwandet akiribenyu. Anyori.
Okay, karibuni katika siku hii ya leo, Sabato ya tarehe 20 mwezi wa 6. So katika sermon ya leo ningependa kuwakaribisheni nyote ili tuweze kuendelea vizuri katika siku hii. So kabla sijaendelea, ningependa tuweze kuomba alafu tuendelee pamoja. Mtakatifu Mungu, asante asubuhi hii kwa sababu ya nafasi yako nzuri ambayo umetupa tena ili tuweze kujifunza neno lako. Uwe nasi tunapoanza hadi mwisho. Zaidi ya hayo, utupe Roho Mtakatifu aweze kuwa nasi Katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Siku ya leo tunaingia katika mahubiri mafupi, tunaipata katika kitabu cha Zaburi 139 mstari ni wa 23 na 24 ya Kiingereza, alafu labda nitasoma kwa lugha ya Kiswahili kwamba examine me, O God, and know my mind. Test me and discover my thoughts. Find out if there is any evil in me and guide me in the everlasting way. Kwa lugha ya Kiswahili nitasoma tu alafu ikuwe vizuri. Ni kwamba sema kwamba search me, O God. Okay, lugha ya Kiswahili. Zaburi, kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 23 na 24. Nasema hivi: E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Kabla sijaingia katika mahubiri hii, ningependa kujitambulisha kwamba mimi ni Abraham Limo, kanisa ni Chesegem District ya Ospan katika Greater Rift Conference. So karibuni. Nimeiweka kichwa ambayo inasema kwamba seek, O God, seek my heart. Yaani Mungu, chunguza moyo wangu. Ya kwamba katika wakati huu tunamoishi ni wakati ambapo inafaa tujiachilie kwa Mungu ili aweze kuchunguza mawazo yangu, aweze kuchunguza mawazo yako, kwa sababu hakuna mmoja kati yetu wanadamu ambaye angeweza kuchunguza mawazo au moyo ya mwenzake. Anaye jukumu hili ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ambaye aliyetuumba. Ndio tukasema kwamba tusipojiachilia kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kujua dosari tulizo nazo katika mioyo zetu ama hata katika mafikira yetu, hatuwezi kufika popote. So sisi kama Wakristo wakati huu, licha ya kwamba tuko manyumbani, licha ya kwamba hatuendi kanisani, lakini tunajua kwamba miili zetu ndizo hekalu ya Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu yunakaa pale na anatuongoza. So ni jukumu la Mwenyezi Mungu ama ni kazi yetu tuweze kujiachilia kwa Mungu ili aweze kuchunguza upungufu wetu, aweze kutujaribu. Ndiposa majaribu yanakuja hata katika wenzetu ama na sisi tunapokuwa Wakristo, majaribu yanakuja. Hiyo ni kazi ambayo Mungu anatumia njia kama hiyo ili kwamba aweze kupata wale ambao wanasimama imara katika wakati huu wa mwisho. Na Mungu ndiye ako na nafasi ya kuweza kuchunguza mawazo ya mwanadamu. So kazi yangu, kazi yetu mimi na wewe ni kujiachilia na tuweze kumkubali Kristo aweze kuchunguza, ajue dhambi ambazo tuko nazo, ili kwamba atupe nafasi ya kuweza kutubu. Mpendwa, hautajua dhambi peke yako bila Mungu kuwa ndani yako ili aweze kukuonyesha njia ipasayo. Na utakapogundua kwamba umeenda katika njia isiyo sawa, Mungu anakurudisha katika njia nzuri. So Mungu wetu ni yuko tayari, unapojiachilia kwake, ako tayari kutuchunguza na ako tayari kutuelekeza na yuko tayari kuweza kubadilisha mioyo zetu. Katika sehemu hii ya mstari wa 24 tunaona kwamba Mungu Ako na nafasi kuona kwamba njia ambayo tunayapitia inatuletea majuto, na hivyo basi anapokaa ndani yetu hutubadilisha ama huturekebisha katika njia ya umilele. Wapendwa, anayefanya kazi hii yote ndani yetu ni Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu. Ni Mungu ambaye anatupatia njia nzuri, jinsi ambavyo angependa tuweze kuishi, jinsi ambavyo angependa tuweze kufanya kazi zake. So anayetuchunguza ndani na nje, ndani ya mawazo yetu, ndani ya mioyo zetu, sio mwanadamu, ni Mwenyezi Mungu. Ndio akasema kwamba je, ungejiachilia siku ya leo aweze kuchunguza mienendo zako ili aweze kukurekebisha? Je, uko tayari mpendwa, ya kwamba Mungu aweze kuchunguza njia zako? Je, uko tayari mpendwa, Mungu aweze kutubadilisha njia zetu mbaya ambazo ni mbaya, atupeleke katika njia ambazo ni za umilele, kama vile anavyosema katika kitabu cha Zaburi hiyo 139 mstari wa 24, ambayo anasema kwamba Mungu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya umilele. Wapendwa, anayeongoza kila mmoja wetu katika njia ya umilele si mwingine bali ni Mwenyezi Mungu. Baada ya kukaa ndani yetu, baada ya kuchunguza mienendo zetu, baada ya kutubadilisha, mwishowe inakuwa ni umilele ambayo tunaupigania hadi siku hii ya leo. Wapendwa, tunapoenda kanisani, tunapojaribu kufanya yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, hatupiganie jambo lingine, tunapigania uzima wa milele. Tunapigania maisha ya baadaye. So wapendwa, tunapozidi kujifunza maandiko haya, inafaa tuelewe kwamba Mungu yuko ndani yetu. Mungu angependa tuweze kufanya yaliyo sawa. Mungu angependa tutembee katika njia nzuri, lakini shetani pia anapambana, anafanya kila awezavyo ili kwamba atoe wana wa Mungu katika njia iliyo bora. Wapendwa, inafaa tumkubali Kristo, inafaa tumkubali Yesu akae ndani yetu ili aweze kututofautishia ama ili aweze kutoa tofauti ya kati ya nzuri na yale ambayo ni mabaya. Hatutaweza peke yetu. Sitaweza peke yangu, hautaweza peke yako, Yesu asipokuwa ndani yetu. So wapendwa, Mungu ndiyo uchunguza. Hauna nafasi ya kuweza kusema jambo kuhusu tabia ya mwenzako. Wapendwa, kazi yetu ni kuomba. Kazi yetu ni kuomba ili Yesu aweze kukaa ndani yetu na aweze kutupatia tabia zetu ili tuweze kubadilisha iwapo sio nzuri, iwapo tabia zetu hatutazipata zikiwa nzuri. Wapendwa, hatimaye tutaurithi ufalme wa mbinguni. Hatimaye tutaona Mungu ambao tumemwongoja kwa muda mrefu. Tunajua kwamba tumekuwa tukiongoja Yesu huyu miaka nenda miaka rudi. Ikiwa tutakubali kwamba tuweze kuongozwa, kwamba Mungu aweze kuchunguza tabia zetu, kwamba Mungu aweze kuchunguza mioyo zetu, ya kwamba Mungu atujaribu. Wapendwa, tunapopitia katika majaribu ni kwamba Mungu angetaka tuweze kugundua kwamba yeye ndiye hutoa njia iliyo sawa. Anafanya hivyo ili kwamba tuweze anafanya hivyo ili kwamba siku za mwisho, najua ya kwamba tunajaribu sana ya kwamba mambo mengi tuyafanye katika njia iliyo nzuri, lakini kwa bahati mbaya shetani hufuruga njia zetu. Ni kwa sababu hatujajiachilia kwa Mwenyezi Mungu. Wapendwa, Mkristo mwenzangu ambao uko pale nyumbani, ambao unanitazama, ni wakati wetu wa kuweza kujiachilia kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutuelekeza, ili tuweze kuonekana kwamba tumepita katika ile hali ya majaribu. Penda majaribu yanapokuja usistuke. Majaribu yanapokuja, iwe ni ugonjwa, iwe ni njaa, iwe ni kila jambo ambalo huenda litakuguza katika maisha yako. Mpendwa, jua ya kwamba ni majaribu tu, lakini yatapita. Lakini mwishowe, ikiwa utayapita, ikiwa utayashinda, Tumeandaliwa uzima wa milele. Kama vile maandiko yamesema wazi ya kwamba wapendwa, tunapopita katika majaribu tuweze kuangalia mbele. Yajapo taabu nyingi ya dunia hii, inafaa tuelewe kwamba hapa sio nyumbani. Inafaa tuelewe kwamba yatapita. Wapendwa wengi wanapita katika majaribu, lakini tunaona wakiwa wanayapita, wanayashinda. Mwenzangu, ndugu yangu unayeniangalia, unaposoma pale nyumbani, unaponitazama, njua ya kwamba majaribu yanakuja na yanapita. Tunaposoma kitabu cha mwisho cha Yohana 14 mstari wa 3, Yesu anatuahidi wapendwa, licha ya kwamba atakuwa katika majaribu mengi, ametuahidi kwamba alienda kutuandalia makao. Na hapo ndipo kuna subira ya Wakristo wengi, kwamba alipoahidi Roho Mtakatifu pale katika siku ya Pentekosti, Roho Mtakatifu iliweza kumwagwa. Jambo la pili, aliweza kuahidi ya kwamba atarudi mara ya pili. Wapendwa, tunapopita katika majaribu, tunapojiachilia Yesu aweze kutuchunguza, tunapojiachilia Mungu aweze kutuchunguza, aweze kutuchunguza mawazo yetu, iwapo tunastahili, tujua kwamba Yesu anarejea mara ya pili. Hivi karibuni wapendwa, tutafurahi na tuelekee katika uzima wa milele zote. Tusife moyo katika safari hii. Tujikaze katika safari hii, tuwe watu wa kuomba, tuwe watu wa kusoma, ili tuweze kuwa na matumaini ya siku zijazo. Najua kwamba ni wakati ambao ni wakati mgumu, ni wakati ambapo wapendwa, ahadi alizoahidi Yesu hazitavunjika, hazitavunjika milele. Alipotuahidi kwamba ataenda kumwaga Roho Mtakatifu, hakika alimwaga Roho Mtakatifu. Na alipoahidi kwamba atarejea mara ya pili kutuchukua nyumbani, wapendwa, tuko na huo uhakika kwamba Yesu atarejea mara ya pili. So inafaa tujikaze, inafaa tuombe sana, inafaa tujiweke mikononi mwa Mungu ili tuweze kutembea katika njia zake. Peke yetu hatutaweza kutembea katika njia ambaye inampendeza Mwenyezi Mungu iwapo hawezi kuwa ndani yetu. Jambo la kwanza ni kwamba tumkaribishe Yesu, tumkaribishe Yesu aweze kaa ndani yetu, Roho Mtakatifu aweze kutuongoza. Wapendwa, ili kwamba tuweze kutofautisha kati ya mazuri na maovu. Alivyosema kitabu cha Psalms ya kwamba wapendwa, Mungu yuko na nafasi yote ikiwa utakubali aweze kutuelekeza. Ikiwa utakubali Roho Mtakatifu aweze kuwa ndani yako, basi atatuongoza katika kweli. Je, uko tayari siku ya leo ya kwamba uweze kujiachilia, uweze kujiachilia, uachilie moyo wako ili kwamba Mungu aweze kukuongoza yeye mwenyewe, aweze kuchunguza ndani yako, ajue kwamba je, uko katika njia nzuri ama uko katika njia ipi katika hali zetu za Ukristo. Wapendwa, tukiwa Wakristo tuko na nafasi kuu ya kuweza kuamua katika maisha yetu kwamba Yesu aweze kuwa ndani yetu ili aweze kuleta mabadiliko, ili aweze kutuelekeza katika kweli yote. Na wapendwa, tutakapofanya hivyo tumeahidiwa uzima wa milele. Mpendwa, ninapomalizia ningekuomba, ningekusihi tuweze kuwa waaminifu. Tuweze kuwa waaminifu tunaposikia sauti ya Mwenyezi Mungu anapotuongelesha katika maandiko matakatifu, ya kwamba tutakapofuata hivyo, tutakapofuata moja baada ya nyingine, tutaelewa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tutaelewa kwamba kumbe Mungu angetaka tuweze kuishi hivi ama tuweze kuishi vile, ikiwa tutakubali na tuweze kuchukua uamuzi. Mpendwa, siku hii nasema kwamba karibu sana. Tunapojifunza mengi siku zijazo, tuweze kukaa pamoja, tuweze kujifunza pamoja, na zaidi ya hayo tutaweza kupata mibaraka za Mwenyezi Mungu. Mungu aweze kubariki sana. Tuombe. Mtakatifu Mungu, asante asubuhi hii kwa sababu ya mwongozo wako. Umetuongoza katika kweli yote, umetufundisha maandiko, tumejua ukweli wote Baba. Asante kwa sababu ya nafasi hii fupi ambayo utazidi kutuongoza hadi siku zijazo. Baba, utuongoze, utubadilishe mioyo zetu, tuweze kubalika machoni pako kila wakati. Kwa sababu ya maombi haya mafupi, naomba yaweze kufika kwako katika jina.